Uhalifu huu hutekelezwa usiku wa manane. Malori na magari madogo huja na watu ambao huwa tayari wamejihami kwa vifaa vya kung'oa na kukata reli, kisha wanavisafirisha usiku huo wa manane kusikojulikana. Vinavyobakia huchimbiwa mashimo kisha kufichwa kusubiri kusafirishwa usiku mwingine. Uharibifu na wizi wa reli za magari moshi umejipenyeza hadi katika maeneo yanayolindwa na wadau husika, Kenya Railway, Rift Valley Railway pamoja na maafisa wa polisi. Hapa nilipo ni mita chache tu kutoka katika vituo hivyo, walakini wizi unatendeka.
Ikifika usiku kitu saa 7 saa 8 wamefika na magari. Sasa unasikia bup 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 wakipiga piga huku na huku, washtuka, hata huwezi lala. Sasa inabidi utoke. Ukitoka kama waenda kojoa, unapata wako hapo chini reli wanatoa toa machuma.
Gari hili ambalo limesheheni vyuma hivyo lilikamatwa na polisi wikendi iliyopita. Japo washukiwa wengine walitoweka, dereva alikamatwa na akafikishwa mahakamani mapema leo mjini Mombasa. Wahalifu hao sasa wameanza kulenga nati zinazokaza reli kuwa imara. Wanazitoa na kuziuza bila kujali kuwa hatua hiyo inalegeza udhibiti wa reli hizo na yaweza kusababisha ajali.
Watu wenye wanajitakia mambo makubwa wanachukua hizi vitu wakifungua, wao wanaenda kupata pesa, lakini wanaharibu shirika, wanaharibu reli, ambapo hii kitu ikija kupata siku moja ajali.
Wakiongea nasi kwa njia ya simu, afisa wa shirika la Rift Valley Railways Samuel Matano anakiri kuwa ipo sakata kuu inayohusu uuzaji wa reli na vyuma kote nchini. Wanasema kila mwaka reli na vyuma vya magari moshi vyenye thamani kubwa ya pesa huuzwa kwa njia haramu. Vyuma hivyo hununuliwa shilingi 80 kwa kila kilo katika maeneo ya jua kali. Kwa mawakala wanaonunua vyuma vikukuu huwa kati ya shilingi 35 hadi shilingi 450 kwa kila kilo kulingana na aina ya chuma, mfano aluminium, copper, brass au steel. Hapa nilipo ni kituo cha magari moshi mjini Mombasa, kituo ambacho miaka ya awali ilisheheni sifa na hadhi kochokocho kwa kupokea watalii na wageni kila sampuli. Walakini leo hii kituo hiki kimejawa upweke. Na uvundo ni kwamba vyuma vya reli vinang'olewa na kuibwa na watu ambao wana nia fiche. Tishio ni kwa usafiri wa gari moshi katika siku za baadaye. John Juma, KTN, Mombasa.